Kutenga fursa kuwa pamoja nasi. Ujambo kwenye taarifa zetu za MBCI Wikendi Jumapili ya leo, ikiwa ni tarehe 21 mwezi huu wa Januari mwaka 2018. Lakini kwanza tukupashe vidokezo.
Hiyo tena ni express ambayo inaenda sasa, sio
NASA endeleza kampeni zake za kumwapisha Raila Odinga katika eneo la Pwani.
It is NASA or Jubilee, everybody deserves justice. And we will work all together. If it's Aladwa today, if that happens to you, the same thing will happen. Because today we might laugh and say,
Na Babu Owino aachiliwa huru baada ya kulala seli kwa siku mbili. Na mtazamaji, tunakutolea mwaliko umakinike hadi tamati tukujuze kina cha taarifa hizi na zingine. Mtangazaji mwenza katika lugha ya ishara ni Gladys Odur, mie ni Mangicho Mola. Muungano wa NASA leo ulikita kambi mjini Mombasa ambapo walipuuzilia mbali vitisho kutoka kwa Jubilee kuhusu mipango yao ya kuapisha viongozi wake Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Viongozi hao aidha wamewahimiza wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kuhudhuria hafla ya uapisho wa Raila na Kalonzo tarehe 30 mwezi huu wa Januari. Uteuzi kwenye idara ya polisi ndio ulishamiri katika ujumbe wa kinara wa NASA Raila Odinga ambaye alishtumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kukiuka katiba katika kuwateua maafisa wakuu wa polisi nchini.
Polisi haitakikani iwe chini ya usimamizi ya wanasiasa. The security forces should be neutral and should not be under control of the political class. Maana ikiwa kama polisi iko chini ya wanasiasa, watatumia hiyo polisi kisiasa kupigana na wapinzani wao.
Raila amehoji kuwa idara ya polisi inapaswa kuwa huru kwani maafisa wake wanastahili kuwatumikia Wakenya wote pasi na kuzingatia misimamo yao ya kisiasa.
Sasa unatoa hapo, unasema ni kwa general administration. Alisema hiyo kazi wakati gani? Kama yeye anawachiliwa kazi, maana yake ameshindwa na kufanya kazi, si aende nyumbani?
Vinara wenza Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi wamekariri azma ya muungano huo kushinikiza uchaguzi wa haki kufanyika nchini.
Ikiwa mimi pengine huenda nilichangia kwa wananchi kutochukua msimamo pamoja, ngoja niunge Raila tumalize ukabila Kenya. Na 2013 hawa jamaa tuliwashinda, si mnajua hivyo? Tukaenda kwa mahakama ya Willy Mutunga na Supreme Court judges. Pale uamuzi ukatolewa, tukasema hatukubaliani na uamuzi huo, lakini tunaheshimu.
Kama NASA ni kwamba tunataka Kenya ipate haki. Kura yako iwe sauti yako.
Muungano huo unatarajiwa kutua kaunti za Narok na Kisii katika hafla za kuzindua Bunge la Mwananchi, kilele kikiwa sherehe ya uapisho wa vinara wa muungano huo tarehe 30 mwezi huu wa Januari. Mtazamaji, na taarifa hiyo ndiyo ambayo inatufikisha kwenye kitengo cha maoni yako, ambapo usiku wa leo tunakuuliza unaunga mkono harakati za NASA za kumwapisha Raila Odinga? Mtazamaji, unaunga mkono harakati za NASA za kumwapisha Raila Odinga? Tuma maoni yako kwa nambari 0721 105 105, 0721 105 105. Na bila shaka tutakapokuwa tukimalizia taarifa za MBCI Weekend Jumapili ya leo, nitakuwa nikisoma baadhi ya jumbe ambazo utakuwa umetuma kwenye studio zetu.